Sasa unasikia?
Ehe.
Kuna mizigo yangu iko Dubai.
Okay.
Mzuri.
Nzuri.
Naomba tu unisaidie.
Tukusaidie nini? O, tukusaidie na choo?
Eh, na choo.
Oh, si ndio hii hapa, hii ndio hii hapa.
Asante.
Sasa hiyo mzigo inafika lini?
Hiyo mzigo inatakikana kuwa inafika this Friday.
Okay.
Yes.
Ah, very well. Ah, shughulika kwa sababu tulipika order kitambo, hata mimi nagojea yangu.
Mzuri.
Unaweza nisaidia choo?
Choo. Choo iko hapa.
Habari zenu.
Mzuri.
Mzuri. Shida ni
Naweza kusaidia na choo?
Na kwani kuna shida ya choo?
Inaonekana watu hawajajua hizi.
Watu wanakuja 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 na ni watu wa hii plot wote.
Haujawaelezea kuhusu hii choo yako.
Mimi hata sijashangaa kuna nini watu wote wanakuja choo nisaidie.
Unajua zikijaa.
Eh.
We.
Jambo.
Bali naweza simama kujisaidia.
Choo.
Kwani kuna nini?
Si choo iko hapa.
Si ndio hiyo?
Hebu ingia alafu ukuje. Sasa huyu mzee shida yake ni nini? Akiwa every time lazima akuje hapa karibu mara tatu kwa mwaka kuomba choo. Na pia kuna mtu alikuwa anataka tufike Mombasa. Although nimeona flight ya jioni ni kama kesho jioni ni kama itakuwa
Umeangalia
Asanteni sana.
Karibu.
Nimeshukuru sana.
Ah, okay.
Sana. Mzigo hata nilitupa kwa barabara.
Yes.
Yeah, pole.
Nilikuwa na book on it. Although naona ni kama ya saa 2, but no problem. Hata kama ni saa 2 kwa sababu ile shughuli niko nayo.
Umechelewa.
Sana, boss. Nimesaidika.
Sasa uko sawa?
Niko sawa.
Yeah, leo Mombasa ya utafika.
Yeah.
Thank you so
Na sasa wewe uko na tatizo gani? Watu wote wako wa plot wanatoka huku wanakuja choo hapa kwangu.
Choo yangu ina burst saa hii ina flow mpaka kwa barabara. Na si mara ya kwanza, almost 10 times.
Sawa? Eh. Kwani wewe hujasikia kuhusu biodigester? Yes, na wanakuwa Thika, ni watu wanakuletea tank ile inatumika kama septic.
Aha.
Na hiyo tank uchafu yote ya choo inaingia hapo, na wako na guarantee ya 50 years plus, miaka 50 choo haitawahi jaa. Na hata ile maji inatoka the other side juu iko na inlet na outlet, ni maji unaweza tumia kulima, maji safi.
Aha. Mm.
Kwani hebu kamata simu yako nikupee namba yao.
Simu yangu nimewacha kwa choo.
Ati kwa choo, si uchukue basi nikupatie namba yao.
Hiyo itanunua tishu.
Eh.
Ile simu yangu.
Wacha nikuforwardie namba yao kwa simu yako juu niko nayo.
Nitumie. Eh.
Unajua ulinisaidia sana uliponiambia mambo ya hii biodigester.
Eh.
Yeah, kwangu imenisaidia
Mm.
Sasa wewe utawapigia simu, nimekutumia namba yao.
sana.
Itanisaidia.
Wako Thika na wanachukua simu from 8 asubuhi mpaka 5 jioni.
Mm. Ah, hiyo lazima nitanunua.
Yes.
Mm.
Changamka.
Asanteni sana. Thank you so much.
Sawa.
Eh.
Tuingie kwa nyumba hata hiyo masaa.
Ah, hii masaa imeisha kwanza hata tukunywe kachai huku kwako.
Mzuri. Eh, karibu sana.
Yeah. Asante brother.
Ninyi niliambiwa mnauza matangi ya choo. Mm. Hii biodigester. Yes. Uh-huh. Mm. Ah, ni mzuri. Nitajileta mpaka huko maana ninahitaji sana. Hii choo yangu inatoboka, inatoboka. Hawa watu wangu wanakula sana. Mm. Aha, good. Mm. Ni sawa. Na uko na sauti mzuri. Mm, mm, mm. Mm. Thank you. How are you?
I'm very fine, sir.
Uh-huh.
You're welcome.
Yeah, my name is Mr. Njaga.
Yes.
I have a problem at home.
Okay.
This problem is about choo. Choo yangu saa yote ina burst, ina burst, ina burst.
You're welcome.
Kama sasa ime burst, inanuka, watu wakifika hapo mapua karibu watoe. Harufu mbaya. And I was told you can solve that problem. Mnauza matangi ya choo?
Yeah, that one will solve your problem.
Mm. Ama mnauza choo?
Yes, we are selling, tunauza choo.
Uh-huh.
Hii itasaidia, haina harufu kabisa.
Mm.
Ni nyumba inakaa aje? Ni watu wangapi?
I have two wives, six children.
Ehe. Ehe.
I have two dogs and a small cat.
Okay. Okay, that is fine. Your users are within the range of this system.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
It will give you service.
Mm-hmm.
Yes.
Now that is for my family. Now, how about if I have three, four visitors visiting?
Yes, that's for your family.
Will they use the same or I'll go to the neighbor to Ask for a toilet?
There is no problem. Yes. No, they'll use the same. It serves any number of guests. Yes.
Okay.
Yeah.
How much is it?
It's 44,500.
Uh-huh.
Yes. And we do deliveries via Fargo Courier. Yes. It will be delivered to your place.
Oh, you bring it to my home?
Yes.
Aha, that's good.
Yeah. At a small fee. Yeah.
Ah, there is no problem. There's no problem.
This is the tank. This is how it looks like after it's assembled. This one is ready to be installed. We have the inlet on this side and the outlet on that side. It has three chambers as stipulated by these top lids.
Yeah, a question. Now, the outlet. Can I use that water?
Yes, you can use it for farming.
For farming?
Yes.
Uh-huh.
Yeah, it's safe.
Aha, that's good. That's good.
Yeah.
When can I get it?
Delivery is within 24 hours. So if you ordered today, it will be at your site tomorrow morning.
24 hours.
Yes.
That is, I live around Kenyatta Road.
In Kenyatta Road, it can be there today. Yes.
Okay.
You can have a direct drive.
I'll be so happy. Uko tu.
Shogesha. Shoga, shoga. Shoga, shoga, shoga. Shoga, shogea. Shoga hapo. Shoga. Tokeni mumefika. Tokeni. Habari yangu mzuri.
Nzuri.
Karibuni, karibuni. Karibuni.
Tumeleta choo.
Ati choo.
Si ndio?
Mnaokota choo huko mnaleta hapa.
Si mnaharibu hii, mnafanya ibasti alafu inatoa pupu.
Siku na ingine inakujaga na lori inaenda.
Ah, hii inatoboka mara nyingi.
Sawa.
Inafanya harufu inakuwa mbaya.
Sawa.
Dereva, toa.
Toa tufurute, toa tufurute choo sasa. Hii si choo. Si mnaleta mtungi, mnaleta mtungi.
Wapi mama?
Wewe. Mama yao. Kujia choo. Tumeleta choo. Eya.
Kwani ni choo aina gani?
Ya kuondoa harufu. Unajua hii inashinda ikitoboka toboka, hii haitoboki.
Haina choo. Leta. Kuja, kuja.
Shikilia.
Mimi sitabeba hata. Hata niite kijana asaidie kufungua mlango.
Na ni mzuri.
Hey, hey.
Aya. Leta, leta ndani. Kuja tuweke ndani.
Fungua.
Fungua.